Siku chache mara baada ya taifa la China kutoa onyo kwa Marekani, onyo ambalo China yenyewe imelitaja kuwa ni onyo kali la kuitaka serikali ya Marekani kutojihusisha na eneo la Taiwan ambalo China inadai kuwa ni eneo lake. Sasa taarifa zinasema kwamba taifa la China limeamua kuanzisha mazoezi makali karibu na kisiwa cha Taiwan kuanzia tarehe 4 hadi tarehe 7 mwezi huu. China inafanya hivyo ikijaribu kujibu ziara ya spika wa bunge la Marekani Nancy Pelosi katika taifa la Taiwan ambako amewasili siku ya jana Jumanne. Taifa la China linadai kisiwa hicho kama eneo lake na imechukua safari ya kiongozi huyo wa bunge la Marekani ambaye pia ni afisa wa ngazi za juu zaidi Marekani katika taifa la Taiwan katika miaka 25 kama dharau kubwa. Wizara ya mambo ya nje ikinukuliwa inasema kwamba wale wanaocheza na moto wataungua. Kiongozi wa Marekani Nancy Pelosi amekaidi onyo la China na kuwasili katika eneo hilo la Taiwan katika safari ya kwanza ya ngazi za juu ya Marekani katika kisiwa hicho. Hadi hivi sasa taifa la China pamoja na Marekani wameendelea na mvutano, ambapo Taiwan ikitaka kujitenga na kuendesha mambo yake yenyewe, Marekani ikiunga mkono, wakati taifa la China likipinga mpango huo likiamini kuwa eneo hilo liko chini yake.